Kulingana na milango ya khairi, kulingana na milango ya sadaqat, mali inagawanyika katika vigawanyo viwili: almalu albaqi, walmalu albaqi huwa almalu alladhi sayajiduhu almu'min au almuslimu inda rabbih. Mali inayobaki ni ile mali ambayo Muislamu atakwenda kuikuta mbele ya Mola wake Subhanahu jalla jalaluhu. Mali nyingine ya pili ni mali inayoondoka, inayotoweka. Tupige mfano. Lao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuruzuku shilingi 1000. 1000 ile ukasema shilingi 100 nitaitolea sadaka, na shilingi 900 mimi nitaitumia katika mahitaji yangu, katika chakula changu, katika haja zangu za kibinadamu kawaida. Sasa ma huwa almalu albaqi katika hizi sehemu mbili? Huwa almia. Ile shilingi 100 ndiyo mali inayobaki inda Allah Subhanahu jalla jalaluhu. Ile 900 yote imeondoka. Ile 100 ulioitoa sadaqa, ulioitoa katika khairi, ulioitoa katika bir, ulioitoa katika taa min taati Allah azza wa jalla wa bir min a'mali albir, ndiyo ambayo utakwenda kuikuta mbele ya Allah Subhanahu jalla jalaluhu. Ile 900 haipo. 900, jambo ambalo utakwenda kulikuta kuhusu 900 ni hisabu. Utakwenda kuambiwa lete hisabu yake, ile 900 uliipata vipi 1000, na hii 900 uliitumia vipi. Amma almia fahiya baqiya inda Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduha inda Allah. Fi alquran madha qala Allah azza wa jalla? Wa aqridu Allah qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote ambacho mnakitanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu inda Allah, hiyo ndio ambayo itakayobakia, mtakwenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ambayo sio kwa hiyo, fahuwa fi zawal wa huwa fi dhahabin wala yujad inda Allah subhanahu wa ta'ala min al-ajri wa min athawab. Hakuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala thawabu yake wala ajri yake ambayo itakuwa imebakia mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu.